Asante sana. Unaposikia mungurumo ujue baba la baba mitamboni. Hatimaye twende sambamba katika episodi ya 51 ya mashine safi kabisa wanaita Fanaa. Unadhani nini kitakachofuata juu ya mashine hii safi wanaita Fanaa kutoka kwa DJ Msati mfalme wa Bombay Tanzania? Mashine inazidi kusonga mbele taratibu bablai, na tunazidi kupata burudani njema kabisa kutoka kampuni kubwa, kampuni bora, Universal Production, jumba la burudani. Hatimaye twende sambamba katika episodi ya 51 hii hapa, ikiwa ni mwaka 2018. Baba la baba nakomesha taratibu, sina kwere. Hapa ndo kijiji cha mwana ukome, zarau peleka nyumbani kwenu. Hapa ni kazi juu ya kazi, yani bamba to bamba. Asante sana. Niko sambamba na mzee mzima wanamwita JR Mtita Baba Shopu. Anazidi kukomesha vyema kabisa mitamboni na timpa so kichwa mtu tano kama milioni. Anakuambia fika kwake haraka na upesi uweze kujipatia huduma zifuatazo. Kwanza wananyoa staili zote bila kusoma swala ya scrub, massage kwa sana tu. Saluni za kike pia hawako nyuma, wako vizuri, wako fresh, wako fulu, yani wako bomba kinyama nyama. Hebu watembelee watu hao kwa ajili ya kuweza kupata huduma safi kabisa kwa pande za pale kwa Azizi Ali, lakini bila kusoma neno pande za pale Tandika, Mbagala, Kongowe pale Kichangani, bila kusahau Buguruni pale Rozana. Na sehemu zote unapofika ndani ya JR Mtita Baba Shop unapata huduma safi bila kwere. Twende sambamba katika episodi ya 51 nikupe burudani. Baba la baba na rindima tena. Asante.
So you should bring all your friends.
Hatimaye tulikoishia ndiko tunakoanzia tena katika episodi ya 51 ya mashine safi kabisa wanaita Fanaa, ikiwa ni season ya pili. Tunaanzia hapa tulikoishia katika episodi ya 50. Bahati mbaya kidogo ya sehemu umekata sauti, lakini usio na mashaka tunaweka tu ya kimziki kwa mbali kidogo ili tuende sambamba. Wakati binti yuko pale, mara ghafla anapeleka macho, anashangaa kumwona braza yake huyo hapa. Unajua ana mahusiano lakini hajui, aini kaka yake hajui chochote kinachoendelea.
तो यहाँ नहीं आ गए।
Sasa binti anajiuliza maswali, kaka amekuja kufanya nini hapa eh? Kabidi ajifiche hivi.
Sharma रही है,
Vipi, unaona aibu? Amna. Binti kabidi achukue maski avae pale pale kwa ajili ya kuweza kuficha sura.
बुरा लग गया, गलत।
Alafu kumbuka ya kwamba Semu amekuja hapa, amekuja kwa ajili ya kuja kutambulishwa yule mwanamke mrembo na bwana ambaye wanamuita,
ओए ओए, are you fine brother? Sorry, ज्यादा पी ली क्या?
na huyu jamaa wangu huyu ndo rafiki yake na binti ambaye wanamuita Zeher.
या अल्लाह बचा लिया।
He Mungu, naomba unisaidie.
अगली बार से कभी ऐसा नहीं करूंगी, I promise.
Sasa hapa nitatokaje? Mungu wangu nisaidie eti. Ah, chali yangu yuko hapa anamtafuta mtu wake.
यार ये रणबीर।
Sasa yuko wapi Ranveer? Cheko alikuwa simama eh? Mungu wangu we. Mara ghafla jamaa anashangaa binti gani yuko hapa? Akamba samani. Haya. Samu anazunguka zunguka tena mtoto Ranveer.
वीर भैया
Ambaye Samir. Vipi kaka?
मिठाई सब।
Anaambia saizi mitai bwana ziko bomba kinyama. Hem kula.
अरे खाओ ना।
Hem ngoja kwanza. Hem kula basi kwanza.
भाई रणबीर को देखा कहीं?
Hivi umeona Ranveer?
Ranbir.
Ranveer. Eh. Mara ghafla akaanza kutapika. Tume. Je. Sasa yule Joker anawakatisha moto taratibu tu. Yaani ukimzoea zoea anakukatisha moto. Sasa ana shida na Ranveer. Sijui Ranveer alimkosa nini huyo Joker.
Sir.
Ranveer anajiuliza Seher? Zeher yuko wapi? Yule Joker alimfuata mpaka pale. Akaenda akamcontrol jinsi anavyojua yeye. Akamwamuru. Chali yangu pale pale mzee. Akajikuta anafuata ufalme wa Joker mwenyewe. Anafuata kile anachokihitaji yule bwana ambaye anamuita Joker. Ranveer. Sasa Samiri ameshaona Ranveer huyu hapa. Lakini anashangaa Ranveer sana anaenda wapi tena?
यार इससे क्या हो गया?
Huyu nini kimemkuta tena huyu? Mbona sio kawaida yake?
Weird joker.
Sasa binti naye anajiuliza maswali huku huyu Joker anaondoka na Samiri, wanaelekea wapi? Na Ranveer anaelekea wapi? Wakati muda huo chali yangu amekuja baada ya kusanuka kwamba Ranveer anaweza akauawa, ikabidi aje kutoa msaada huku sasa. Bwana ni patamu. I say. Wakati binti anakwenda mara ghafla akateleza, lakini baada ya kuteleza akatua mikononi salama kwa mzee mzima wanamuita Dr. Vivan. Dr. Vivan akashangaa, binti vipi huyu tena Mungu wangu? Japo alimwalika afike eneo hili, lakini hakuja. Dr. Vivani hakuja hapa kwa ajili ya mwaliko, ila amekuja kwa sababu ya kuifanya kazi yake anayejua yeye. Walibaki kutazamana tu.
So much for coming.
Binti alimwambia asante sana kwa kuja. Dr. kabidi amweke hivi.
Problem क्या है तुम्हारी?
Una shida gani wewe eh?
Thank you so much.
Asante sana.
आप इस पार्टी में आए।
Na umekuja katika party? Alafu umekuja kwa style ya kivampire.
के कॉस्ट्यूम में क्या था?
Nimefurahi sana. Nimefurahi, asante eti.
चलिए ना।
Twende basi.
Ranveer का
Ranveer kwa wapi? Ranveer.
Ranbir को तो कोई जोकर अपने साथ,
Ranveer mwana amemfuata Joker, wameelekea hivi.
तो कोई फ्रेंड था।
Njoo nikutambulishe kwa marafiki zangu kabla wewe.
छोड़िए ना,
Acha achana na Ranveer bana, marafiki zangu wanataka wakufahamu eti. Kabla wewe. Hem, nisikilize kwa makini.
वो उधर उसे कहीं लेके।
Aya.
So let's just go dance.
Lakini sasa mkubwa, basi naomba tukacheze kidogo please.
So please.
Chali yangu akawaza afanye nini, akashikwa na hasira. Akamkamata binti. Alipomkamata binti akabidi amuoneshe uhalisia wake. Akachomoa meno mzee ya kivampire. Zee. Binti anatazama tu. Akashangaa. Huyu jamaa vipi? Baadaye anajilaumu kwa nini kafanya hivi? Hasira sometimes zinakuwaga sio njema. Binti si akaanza kucheka.
Thanks.
Mba asante.
आप तो पूरा प्रिपेयर्ड हो क्या?
Yaani umejiandaa vyema kabisa na umefanya kama walivyo ma vampire. Eh? Binti akajua kwa sababu jamaa amekuja kwa style ya kivampire basi ameigiza kama vampire, lakini kumbe jamaa alikuwa anamuonesha uhalisia wake. Binti anasema sasa ukoje huyu?
Attitude.
Nini kimemkuta tena?
आखिर रणबीर को ऐसे क्यों ढूंढ रहे हैं?
Sasa anamtafuta Ranveer kwa sababu gani?
Thank God एक बार तो बच गई। बट अब यहाँ रुक के और रिस्क नहीं ले सकती।
Huku upande wa pili binti ambaye anamuita Zeher anasema asante Mungu, hata bora hata ameondoka.
कहीं
Da.
और ये पता नहीं रणबीर मुझे छोड़ के कहाँ चला गया।
Sasa na huyu Ranveer kaondoka kaelekea wapi sasa?
Avni Avni Avni,
Avni, Avni, Avni, Avni.
तुम गायब हो गई हो।
Sasa Avni anaitwa Nayamini.
अच्छा, Sarthak is all alone there and I have a question for you. I need your help.
Ah, njoo mara moja tu, kuna swali nataka nikuulize kuhusu Sarthak mara moja please, naomba uje mara moja. Akamleta paka. Sarthak amekaa zake hapa, kumbuka waliingizwa katika utawala ambao sio kwao. Kwa hiyo wanakontroliwa na yule Joker bila kujijua.
Staircase में स्लिप हो गए है ना?
Haya, basi binti akamwambia kwamba hebu naomba niambie ukikaa hapa kitu gani ambacho. Binti akaangalia, Mangu akaangalia, binti akaangalia, jamaa akamwambia da, nice decoration. Yaani mapambo haya yako bomba kinyama. Story mbili tatu zilikuwa zinapigwa pale, lakini Avni akawa anashangaa. Hawa walikuwa ni maadui wanasumbuana, wanapigana muda wote. Leo wamekuwa marafiki wanazungumza story tamu kama hizi kwa nini?
ये दोनों ऐसे
Anasema hapa kutakuwa kuna jambo hapa.
सिर्फ कुकीज की वजह से
Hapa kutakuwa kuna jambo, si kawaida.
और बात है।
Lazima nichunguze kiundani zaidi nijue nini kinachoendelea. Haiwezekaniki wawili hawa walikuwa ni wagomvi wanapigana saa zote. Leo wanapiga story kama hizi. Binti anakumbuka jambo. Yule joka alimfanyia binti ambaye anamuita Rosie. Rosie naye akatulia hivyo hivyo. Akaona hamna. Mara ghafla sasa akaja Zeheri akamuuliza Avni, vipi umeona wapi Ranveer?
मैं Actually कहीं जोकर जैसा बन के
Anasema aliondoka na yule Joker, hata sio hata ameelekea wapi.
नहीं।
Vipi una shida kwa? Niambia hapana, nataka tu nimuone, wewe mtende. Sasa huku maskini Mungu upande wa pili, chali yangu amekamatwa na ile Joker akapigwa kamba, ni anakula mateso ya hatari.
कैसा लगता है?
Anamuuliza wajisikiaje? Eh? Wajisikiaje?
अपने आप को बहुत बड़ा तीस मारखा समझता था ना तू? क्यों senior?
Ulijifanya kwamba macho yako ni mapana sana, yana uwezo wa kuona mbali kuliko sisi, ndio eh?
क्या मिलता था तुझे?
Unakumbuka ulichokuwa unanifanya mimi kipindi tunakuwa tuko wakati tuko shule?
मुझे हर बार बलि का बकरा
Nakuuliza, unakumbuka vyema walivyokuwa unanifanyia mimi kipindi tunapokuwa tuko shule?
कहता था तू,
Eh?
I am the best.
Unakumbuka ulikuwa ukiniambia maneno gani?
कुछ याद?
Ya kwamba wewe ni rafiki yangu bora. Hukumbuki chochote?
मैं याद दिलाता हूं।
Sasa mimi nitakukumbusha vyema. Nitakukumbusha vyema. Ikabidi yule jokari atoe lile wigi sasa. Akabidi amtambulishe jina lake ya kwamba yeye ni Uday Pandey. Sasa Uday Pandey ndio huyu hapa. Huyu jamaa alikuwa ananyanyaswa sana na mtaalamu ambaye wanamuita Ranveer. Unaona?
हम देखना चाहते हैं तेरी पहुंच कितनी दूर है।
Ranveer alikuwa anamnyanyasa huyu jamaa vibaya sana anapokuwa shule. So unajua ile bwana, unapoingia shuleni first year unakutana sasa na wale jamaa zangu ambao wameshatangulia. Manyanyaso kama yanakuepuki sana katika masuala labda shule kama sekondari au chuo, inategemeana. Tamangu aliambiwa ashike shoti, sasa alipigwa shoti vibaya sana kwa hichi kitu kilimuumaga. Sasa ameamua kurudi kuja kulipiza kisasi. Sasa mzee mzima anasema mimi sikuja hapa nikupige shoti tu nikuache. Mimi nimekuja nitoe roho yako kabisa.
पाया मैं पैरालाइज हो गया था मैं।
Nadhani umenikumbuka vyema.
समझता है क्या होता है पैरालाइज होना?
Unakumbuka nilikuambiaga nini? Leo nitakupiga shock mpaka nihakikisha kwamba umeparalyze.
But God is great.
Anasema Mungu ni mkubwa sana. Mungu ni mkubwa sana. Kwa manyanyaso aliweza kunipatia, na nasema Mungu amekwenda kunipa uwezo mwingine mkubwa. Unaona eh? Sasa
किसी को भी कहीं भी
ananiambia hebu tazama. Tazama uniangalie kwa makini.
कौन
Kipi ambacho unachokifahamu zaidi juu yangu mimi?
तेरे पास
Leo nina uwezo mkubwa sana, ndio maana niko mbele yako hapa. Leo ndio wakati wako wa mwisho kuhakikisha kwamba nakumaliza hapa. Chali yangu anapatana nakutana na shoti ya hatari sana ese. Joka akaamua kuhakikisha kabisa kwamba anamaliza uchali kwa sababu alimtesa sana kipindi hicho. Sasa leo ni zamu yake, chali yangu anakula shoti za hatari ese.
You know, मुझे तुमसे कुछ पूछना है।
Sasa huku upande wa pili kwa wale wapiganaji wale mafighter wale, leo wanaamua kuulizana maswali. Anaambia naomba nikuulize swali.
मैं सब
Binti alimwambia uliza tu. Jamaa akamwambia kwamba hebu niambie kwenye akili yako unawaza nini ambacho unachokipenda. Binti akasema mimi namuwaza Sarthak peke yake. Yaani Sarthak ni huyu chali ambaye yuko hapa. Basi mtaalamu akamwambia basi kama ndivyo basi nikukisi. Binti akamwambia lakini itakuwa sio bomba sana eneo kama hili.
पहले
Lakini sio mbaya. Naweza nikakuuliza? Akaambia uliza.
Sarthak,
Akamwambia lakini Sarthak,
तुमने ये बाल Why?
hivi hizi nywele zako nani ambaye anakuandalia anaziandaga zinakuwa hivi? Wakati wanazungumza zile story wakazidi kusogeleana. Naona eh? Wanakuambia siku zote mapenzi ni safari. Na safari inapoanza inaanzaga taratibu. Ndio maana unaambiwa siku zote katika maisha huwezi kuwa na mpenzi kama hamjawahi kuwa na urafiki. Mapenzi bila urafiki si mapenzi hayo, labda yao ya biashara. Na ndio maana katika picha moja wanaita Kuch Kuch Hota Hai, Shah Rukh Khan aliulizwa pyare kya hai, yaani mapenzi ni nini? Alichojibu akasema kwamba pyare ki dosti, yaani mapenzi ni urafiki. Hivyo ndivyo jinsi inavyokuwa. Unaweza kuanza urafiki na mtu mkazoeana, mwisho wa siku mkaingia katika swala la mahusiano. Wakati wanakwenda kupigana kisi, mara ghafla akaja huyu akakaa katikati yao. Kachoka kinyama huyu, Nesu ni mipombe imemlewesha maskini ya Mungu. Haya. Yamini ametulia pale, wako na Sarthak. Mara ghafla yule binti alokuja akakata moto. Ikabidi sasa Yamini pamoja na Sarthak waanze tena ile safari yao ile. Hakuna kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu kama kupata kisi la dhati kutoka moyoni kwa mtu unayempenda kwa dhati. Usije ukamkisi mwenzako kinafiki ukamdanganya unampenda, ungali moyoni mwako unamzodoa na kusema huyu ni wa nini. Mwenyezi Mungu alipotuumba alitupa kitu kinachoitwa upendo, kwa sababu alijua upendo ndio kitu kitakacho control dunia. Mapenzi ndio kila kitu katika hii dunia. Lakini angalia yasije yakakuendesha, maana akikuendesha unaweza ukajikuta unafanya kitu ambacho kinakuwa ni kinyume na sheria. Sasa tunarudi upande wa pili huku.
Wanamtafuta Ranveer mpaka sasa.
मुझे जाना पड़ेगा।
Binti anasema kaka anipigia simu, natakiwa kuondoka mimi.
अब जब मैं गो बोलूंगा तो भागते हुए स्फेयर की तरफ जाना और उसे अपने पेट में घुस।
Sasa huku upande wa pili mzee mzima anaambiwa kile nitakachokuambia unatakiwa ufuate. Haya, nyoka moja kwa moja katika ile ncha unaitazama. Na uhakikishe usipinde. Chali yangu sasa ameshaingizwa katika ulimwengu ambao sio wa kwake. Kwa hiyo anafanya kile anachoambiwa. Chali yangu sasa kabidi anyoke kule ase. Dakika sifuri akaingia pale pale. Chali yangu alimpiga kwanza ule joka moja. Chali anakwenda katika lile lidude ase. Lakini ghafla mwanaume akafika pale chap. Huyu ni vampire, ana uwezo wa kusafiri kwa sekunde chache.
Ranveer wake up,
Ranveer amka. Ranveer amka. Yule joka akaamka pale pale. Sasa anahitaji kufanya jambo.
Ranveer wake up.
Ranveer amka. Joka akataka kufanya jambo. Wakati muda huo Avni amefika hapa. Joka anataka kuua. Anakimbia kuelekea kule. Binti mara ghafla akajitokeza pale na mzee mzima akabidi amwokoe binti chap. Akamsukuma ile Joker. Joker moja kwa moja akaenda kazama katika ile hapo dude ambalo alimwandalia Ranveer kwa ajili ya kumuua, lakini mwisho wa siku kafa yeye. Binti akatulia kifuani kwa mzee mzima ambaye wanamuita Vivan. I say.
तुम्हारा दिमाग खराब है, कुछ भी करती हो तुम।
Hivi umechanganyikiwa wewe? Wewe si nikwambia una uwezo kufanya chochote? Eh?
अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो?
Hasa kama ulikuwa unajua hivyo, sasa kwa nini umekuja huku?
कुछ हो जाता।
Anasema nimekuja kwa ajili yako. Kwa kuwa wewe una uwezo wa kufanya jambo, ndio maana nimekuja hapa. Binti kashampenda Dr. Vivan, lakini Dr. Vivan anashindwa kujiingiza katika mahusiano ya kimapenzi kwa sababu huyu ni mwanadamu wa kawaida, but yeye ni vampire. Ghafla yule jamaa alipotea. Baada ya kupotea yule jamaa, sasa Ranveer ndo anazinduka sasa hizi. Ametoka katika ule ulimwengu ambao alikuwa kutawaliwa, kukontroliwa, kupelekwa jinsi anavyotaka. Na hao huku wote mara ghafla anarudi katika, wewe mpuuzi nini wewe? So wakaanza makelele. Joker aliweza kuondoka tu, watu wote ambao walikuwa wamewakatisha moto wakarudi katika hali ya kawaida. Vita zinaanza tena pipeline. Che. Unaona? Yaani kila mtu sasa anarudi katika hali yake ya kawaida. Joker alipofika pale katika hii party ni kwamba alikwenda akawa control watu. Akawaingiza katika ulimwengu ambao ni tofauti kabisa. I say, binti analalamika vibaya sana. Sasa tunabaki hapo upande wa pili kwa mzee mzima Dr. Vivan pamoja na binti ambaye anamuita Avni. Nafsi ya Dr. Vivani alishaiwekaga bondi siku mingi sana kwa binti ambaye alikuwa anamuita Dara. Aliwapa amri na kuambia atondokeni. Hii sehemu sio salama. Sasa jamaa anashangaa, hapa vipi?
Uddhav यहाँ,
Hapa nimekuja kujaje kwanza?
मैं यहाँ
Sasa hapa nauliza nimekujaje?
तुमने ना पता नहीं ज्यादा P ली थी, तुम यहाँ पे आ रहे थे।
Anasema mimi hata sielewi hata huko nilipokuwepo nimekuja kujaje hapa, nashangaa tu niko hapa.
Ranbir please.
Ranbir please naomba tuondoke, sehemu sio salama. Tuondoke eti. Sasa anageuka anashangaa chupa mbona damu.
Ranbir कब से ढूंढ रहा हूँ यार तुझे।
Ranbir, yaani nimekutafuta kinyama best yangu sasa. Ulikuwa wapi?
Is your cheek?
Vipi lakini wapi binti?
घर चले गई है कुछ।
Kaelekea nyumbani nice. Sio mbaya lakini.
Anyways, the party.
Okay. Hem tu enjoy katika party. Mambo mengine tuachane nayo. Samir alikuja kwa ajili ya kutambulishwa mrembo ambao ndio alikuwa ni special kwa ajili ya siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya inaonekana kwamba mrembo hayuko, atakuwa ameshaelekea nyumbani. Wakati wa kukata keki umeshawadia na watu wanakata keki kwa mbwembwe, shangwe kwa fujo. I say.
Avni, thank you so much.
Hatimaye yale mambo yalipita.
This picture
Hii hapa ni siku nyingine tena, tunarudi moja kwa moja mpaka ndani ya chuo.
so
Hapa ni hospitali lakini kuna chuo ambacho kinafundisha masuala ya nursing, doctor hapa ndani kwa ndani, mambo ni safi.
not even one boy to flirt with. एक hot लड़का भी नहीं।
Sasa mzee mzima bwana ambaye anaitwa Dr. Vivani, baada ya kuamuru wale watu warudi huko waje shuleni, leo ndio hapa siku imeanza vyema kabisa. Binti ambaye wanamuita
About that.
Rosie Rosie alikuwa anamwambia mwenzake, ambaye mimi naomba uniambie vipi mambo yanaendaje.
Dude, मैं innocent हूँ इन सब।
Anaomba nafahamu kabisa kwamba wewe binti usiyekuwa na hatia eti. Wewe ni binti mpole, mtaratibu, usiokuwa na shida. Hapo sasa sikia nikwambie.
तुम लोग
Mimi najua kabisa kila kitu ya kwamba wewe hapo ulipo unaitafuta penzi lako kwa dhati kwa Dr. Ivan. Si ndio? Hebu niambie nini ambacho unachokifahamu kuhusu Dr. Ivan?
Come on, Avni.
Avni, hebu naomba uniambie.
Tell me what. I promise I will not tell anyone.
Kiukweli na kuahidi sitomwambia mtu yote. Kaambia kuhusu nini? Binti akabidi amwelezee jinsi mambo yalivyokuwa. Baada ya kufika pale alitoa kifuani kwa mzee mzima ambaye wanaita Dr. Vivan. Sasa Rosie alipoambiwa akasema nilijua tu.
सकता है। Me now. Avni, if you're my friend, you will tell me.
Unajua Avni, wewe ni rafiki yangu wa karibu.
Actually,
Ambaye kiukweli
we hugged.
alinikumbatia. What?
Yeah. Dr. Vivan.
Dr. Vivan alikukumbatia?
Dr. Vivan.
Dr. Vivan.
है।
Kijana mzuri, mwenye mwili wake safi. Kama akumchanganyikiwa nini?
पागल हो गया कुछ।
Watu watasikia huko nje.
Hugged.
Hapa amekukumbatia. Kakukumbatia. Siamini eti kambwe mbacho ujinga.
Actually, no.
Anasema alivyonikumbatia nikahisi kama vile vindu yeye yake Mungu, nilifurahi eti. Niambia wow.
Dr. Vivan.
Dr. Vivan.
God, oh, you have to tell me.
Sasa unajua nini? Mimi ngoja nimpigie kwanza Ranviri. Ngoja kwanza nimpigie kwanza Samiri simu mara moja.
Avni, tell me everything.
Lakini Avni,
कोई है भी नहीं अभी।
hebu naomba uniambie nini ambacho wewe niambie kila kitu, usiogope. Niambie.
भी बहुत फील हो रहा है।
Anasema najihisi eti.
Oh God.
Najihisi kupenda kia Mungu vile eti.
पता है, जब भी मैं उनके सामने जाती हूँ ना, सब कुछ गड़बड़ हो जाता है।
Anasema lakini nashangaa kila ninapomwona yule mtu karibu yangu. Nashangaa tu hisia zangu zinazidi kubadilika.
फिर हो जाता है।
Hata sielewi hata.
शायद इसीलिए मैं हमेशा उनके सामने गिरती पड़ती रहती।
Lakini nashindwa kuelewa mara kwa mara kila anapokuwa karibu yake. Akinishika tu nahisi kufeel, yani hata si nisemeje hata.
Vivan.
Vivan, kamba Rosie sikia.
Oh, please.
Please Avni.
बिल्कुल भी नहीं है।
Sitomwambia mtu yote, sawa?
मुझे डॉक्टर विवान बहुत अच्छे लगते हैं।
Dr. Vivan ni mtu mzuri. Dr. Rosie sasa anavyopewa story, binti anamwambia jinsi alivyokutana, alipoanza kuonana naye kwa mara ya kwanza, jinsi mchakato ulivyo kwenye party pale, yani yote jinsi alivyokuwa anakaa karibu naye, basi anajisikia furaha kinyama. Unadhani nini kitakachofuata katika episodi ya 52? Bwana, shughuli bado ni tamu, twende sambamba hii hapa.